Mitambo na teknolojia iliyopitwa na wakati ndiyo sababu kuu ya visa vya kukatika kwa nguvu za umeme mara kwa mara vya hivi karibuni, ambapo sehemu kubwa ya nchi ilisalia kizani. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema serikali imeanzisha mipango ya kutafuta fedha za kuweka mitambo mipya ambayo ni ya kisasa. Wandayi amesema haya wakati akifanya ziara katika mitambo ya kuzalisha nguvu za umeme kwa kutumia mvuke katika kaunti ya Nakuru.
Kipindi cha juma moja lililopita, sehemu kubwa ya nchi iligubikwa gizani siku mbili tofauti baada ya nguvu za umeme kukatika. Sasa waziri wa kawi Opiyo Wandayi aliyezuru miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia mvuke Olkaria na Menengai kaunti ya Nakuru amesema kuwa mitambo na teknolojia iliyopitwa na wakati ndiyo ya kulaumiwa kwa visa hivyo.
Some of these blackouts emanate from infrastructure that we have along the chain. Because technical hitches do happen, and they are bound to happen from time to time. What we are doing as a ministry, together with our entities, is to ensure that we respond to the situation as fast as possible.
Wandayi ameeleza kuwa serikali imeanzisha juhudi za kutafuta fedha ambazo zitasaidia kuimarisha miundo misingi ya usambazaji wa umeme kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
The ministry and the government is really focused on modernizing our transmission infrastructure through KETRACO.
In Paka we have 100 megawatts, or we are working toward 100 megawatts, and we are seeing that that 100 megawatts then should also come by 2027.
Katika mlima wa Menengai, kampuni ya kawi ya Sosian Energy tayari inazalisha megawati 35 za umeme ambazo zimechangia pakubwa kuhakikisha kuwa nchi inapata kiasi cha kawi kinachohitajika. Mkurugenzi wa Sosian Energy Kigen Moi akisema kuwa kampuni hiyo iko tayari kuongeza kiasi cha kawi inachozalisha iwapo nafasi hiyo itatolewa na serikali. Ken Gachuhi, KTN News.
Huduma za matibabu za magonjwa ya kiakili zimepiga